Hadithi nyingine anasema wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah amridhie yeye na baba yake, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah anasema idha ra'aytumuhu fasumu, pindi mtakapouona huo mwezi basi fungeni. Wa idha ra'aytumuhu faaftiru, na pindi mtakapouona huo mwezi faaftiru, basi kuleni. Fa in ghumma alaykum, na ikiwa patatanda juu yenu mawingu kiasi cha kwamba mawingu yale yakawaziba kuona ule mwezi, faqduru lahu, basi ukadirieni kwa mwezi huo, ukadirieni, pimeni masiku hayo mlionayo. Muttafaqun alayhi, hadithi Bukhari ya Muslim. Walimuslimin, na kwenye Sahihi Muslim pia imekuja fa in ughmiya alaykum, ikiwa patatanda mawingu juu yenu, faqduru lahu 30, kadirieni kwenu nyinyi au kadirieni kwa huo mwezi siku 30. Kadirieni kwamba huo mwezi wa Shaaban unakwenda mpaka siku 30. Walilbukhari, na kwenye Sahih Bukhari pia imekuja riwaya inasema fa akmilu al-iddata 30, kamilisheni al-iddata hesabu 30 ya siku 30. Maana kikitokea katika mwezi wa Shaabani siku ile ya mwisho mawingu yakatanda, basi kamilisheni siku 30 za Shaabani. Walahu fi hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na imekuja pia katika hadithi ya Abi Huraira kwenye Bukhari, fa akmilu iddata Sha'bana 30, basi kamilisheni iddata hesabu Sha'bana ya mwezi wa Sha'ban 30, siku 30. Kwa hiyo ndani ya hadithi hii Abdullah ibn Umar, Mtume anatuambia mnapouona fungeni na mnapouona kuleni. Yakitanda kwenu nyinyi mawingu yakawazuia msiuone, basi kadirieni siku hizo katika mwezi wa Shaaban zifike 30. Baada ya kukamilisha siku 30, siku inayofuata ni tarehe 1 Ramadhani, anzeni kufunga. Almaana alijmali, maana ya ujumla ya hadithi hii, wujubu saumi Ramadhan, wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhan, biruyati alhilali aidha, kwa muonekano wa mwezi mwandamo pia. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unawajibika kuufunga kwa kuonekanwa mwezi mwenyewe. Wala yushtaratu ru'yatu jami'i almuslimina lilhilali, wala hapashurutishwi ru'yatu, uonekanaji wa mwezi mwandamo haushurutishwi nini? Jami'ul muslimina, Waislamu wote, lilhilali, kwa kuona mwezi mwandamo. Sio sharti watu wote wauone, yawezekana wakauona watatu wanne, kama tulivyosoma kwenye kitabu chetu cha Al-Kafaf kwamba unaweza kaona watu watano wakanukuu habari hiyo, wakaona watu watatu wakainukuu habari hiyo. Si sharti wauone watu wote. Falmuradu ru'ya, makusudio ni kuonekana, walau bikhabarin wahidin, walau kwa habari na taarifa ya mtu mmoja, adlin, muadilifu, lisaumi, kwa kufunga. Walau bikhabari wahidin, walau kwa taarifa ya mtu mmoja, adlin, muadilifu, lisaumi, akatoa taarifa ile ya funga. Wa adlaini liliftar, na taarifa ikaja kwa watu wawili waadilifu kwa ajili ya kufungua. Kwa utaona hapa mtunzi wa kitabu hichi yeye anaona kwamba rai yake yeye kwamba uadilifu unaozingatiwa ni mmoja kwenye kufunga, ni wawili watu kwenye kufungua. Lakini kule tumesoma katika Nadhmul Kafafi ni ra'yu adlaini biruyati adlaini, kwa kuonekana mwezi na waadilifu wawili, mwezi uonekane kwa waadilifu wawili. Sasa hapa yeye anafafanua kwenye rai yake kwamba waadilifu wawili kwenye kufungua, kwenye kufunga mwadilifu mmoja. Maana hii ni masala ambayo Ndani ya madhehebu pia baadhi ya wanawachuoni wanatofautiana. Baadhi ya wanawachuoni wanatofautiana katika hilo. Kwa hiyo mmoja katika hao ni huyu na mwingine kwenye Nadhmul Kafafu tuliisoma. Fa idha hala alghaim, yakitanda mawingu. Fa idha hala alghaim, yakitanda na kuzuia mawingu, liruyatihi, kwa kuonekanwa mwezi mwandamo, fi dukhuli, katika kuingia ile Ramadhani, wal khuruji, na kwa kutoka Ramadhani, kumalizika Ramadhani. Fatukamilu aliddata 30 yauma, basi utaikamilisha au fatukammalu aliddatu 30 yauma, itakamilishwa hesabu ya siku 30. Basi kuingia na kutoka, hatuoni mwezi, basi tunamalizia mpaka siku 30. Waqad manaa alulamau, na kwa hakika wamezuia wanawachuoni al-akhdha, kuchukua biaqwali almunajjimina, kauli za watu wa nyota. Almunajjimina ni watu ambao wanaotazamia nyota. Wamekataza, wamezuia wanawachuoni kuchukua kauli zao, fi thubutihi, katika kuthibiti uingiaji wa mwezi wa Ramadhani, anga watu wa nyota, fi khasati anfusihim, kwenye mambo maalumu na special kwenye nafsi zao wenyewe. Kwa tusitegemee kauli za falakiyina, watu wa falaki, kwa mwezi huu utakuwa hivi utakuwa hivi. Hapana. At-taalluqu bi thubuti ar-ru'yati bi thubuti ramadhana mutaalliqatun au muallaqun birru'yati, mafungamano ya kufunga Ramadhani yamefungwa kwenye kunini? Kuonekanwa mwezi. At-tahlilu al-lafdhi, uchambuzi wa kimatamshi, uchambuzi wa matamshi hadithi. Idha raaitumuhu fasumu, nini maana ya maneno ai hilala ramadhana? Maana yake mtakapouona mwezi wa Ramadhani. Walam yusbaq lahu dhikrun lidalalati siyaq alayhi, walam yusbaq lahu dhikr, na hapajatanguliwa huko nyuma ya hiyo sentesi utaji wa huo mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hakuna kwamba idha raaitumu fasumu, maana yake kwamba mtakapouona mwezi wa Ramadhani, kwamba hilo neno mwezi wa Ramadhani limetamkwa huko nyuma. Hapana. Ndio maana anasema walam yusbaq lahu dhikrun, hapajatanguliwa nyuma huko kutajwa hilo neno mwezi wa Ramadhani. Sasa umejuaje? Anasema lidalalati siyaqi alayhi, kwa ujulisho wa mtiririko namna ulivyokuja juu yake, namna sentensi ilivyokuja ndio tumejua kwamba huu unaokusudiwa hapa ni mwezi wa Ramadhani, mwezi mwandamo wa Ramadhani, hata kama haujatajwa huko nyuma, lakini tumeona tu mtiririko huu, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in, basi mtiririko huu katujulisha kama huu ni mwezi wa Ramadhani. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na pindi mtakapouona kuleni. Nini makusudio? Ay hilala Shawwal, makusudio hapo ni mwezi mwandamo wa Shawwali, mkiuona basi kuleni. Fa in ghumma alaykum, ikiwa patatanda juu yenu mawingu, ma min ghamamta au min ghamamtu shay'a, imetokamana na ghamamtu shay'a idha ghattaituhu, pindi nitakapokifunika. Kwa hiyo ghamamtu shay'a, nimekifunika kitu, idha ghattaituhu, pindi nitakapokifunika. Kwa hiyo fa in ghumma alaykum, ikiwa patafunikwa juu yenu mawingu. Wal maana, na maana yake hala bainakum wa bainahu ghaimun, pametanda au pamezuia kati yenu nyinyi, wa bainahu, na kati ya huo mwezi, ghaimun, mawingu, au qatarun, au mawingu yale madogo madogo, lailata 30, ule usiku wa 30. Ikiwa patazuia kati yenu nyinyi na kuuona ule mwezi, ghaimun, mawingu yale makubwa mazito, au qatarun, au qatarun kwa maana yale mawingu madogo madogo yakawazuieni nyinyi kuuona ule mwezi mwandamo, lailata 30 faqduru lahu. Nini maana faqduru lahu? Anasema min at-taqdiri. Kwa neno hili linatokamana na nini? Na at-taqdiri. Na at-taqdiri ay qaddiru lahu tamama al-adadi, kadirieni kwenye huo mwezi tamama al-adadi, kukamilika kwa hesabu 30 yauman, ya siku 30. Kadirieni katika huo mwezi wa Shaabani hesabu ya masiku 30, kamilisheni hivyo. Walimuslimin, na kwenye Sahih Muslim imekuja walafdhuhu an Nafi' an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Na kwenye Muslim tamshi lake limepokelewa na Nafi' kutoka kwa Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume alayhi salatu wasalam, dhakara Ramadhana, aliutaja mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutaja mwezi wa Ramadhani. Fadaraba biyadaihi, akampiga kwa mikono yake miwili ya Umar, Abdullah ibn Umar akampiga kwa mikono yake miwili. Faqala, akamwambia ash-shahru hakadha, mwezi ni hivi. Mara ya kwanza hakadha, akapiga tena chini na hivi, wa hakadha, na hivi. Mtume anamwambia Abdullah ibn Umar, mwezi hesabu zake ni hivi, 1 2 3, makumi kumi matatu hayo. Thumma aqada ibhamahu, kisha akakikunja kidole chake gumba. Thumma aqada ibhamahu, kisha Mtume akakikunja kidole chake kidole gumba, fi thalithati, kwenye lile onyesho la mara ya tatu. Kwa aliposema shahru hakadha, 1 2 3. Kwa akakikunja hichi kidole gumba, akakikunja hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake siku 29. Fasumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, basi FUNGENI kwa kuonekana kwake na kuleni kwa kuonekana kwake. Fa in ughmiya alaykum faqduru lahu 30, mawingu ya kitanda tunakamilisha idadi ya siku 30, jambo linakuwa limeisha. Nafi'ul Adawi, huyu mtu alitamkwa hapa kwamba hadithi hii kwenye Muslim amepokea kutoka kwa Abdullah ibn Umar bin Nafi', anaitwa Nafi'ul Adawi maulahum, huyu ni maula wao, kunia yake ni Abu Abdullah al-Madani, ahadul a'lami, mmoja katika wanachuoni wakubwa sana. Rawa an maulahu, amepokea kwa bosi wake, mtu ana mbosi wake Ibn Umar wa Abi Lubaba wa Abi Huraira wa Aisha wa khalqun, na kundi la watu wengi kapokea kutoka kwa elimu. Warawa anhu ibnahu, na wamepokea kutoka kwake yeye mwenyewe Nafi watoto wake wawili Abu Bakar wa Umar. Watoto wake wamepokea, abnahu, watoto wake Abu Bakari wa Umar wa Ayubu wa Ibn Jurayj wa Malik wa khalaiqun, na kundi kubwa la watu wamepokea kutoka kwake. Qala al-Bukhari, Imam Bukhari amesema asahu al-asanid, isnadi iliyokuwa sahihi mno. Asahu al-asanid, katika isnadi iliyokuwa sahihi sana ni isnadi inayoitwa inayotoka kwa Malik ibn Anas an Nafi' al-Adawi an Ibn Umar, kutoka Abdullah ibn Umar. Yani ukisikia isnadi ambayo ni sahihi iliyopitiliza zaidi, alayhi salam, iliyopitiliza zaidi kwa uzuri, ni hadithi ni athari au isnadi ya Malik ibn Anas, Nafi' na vile vile Abdullah ibn Umar. Qala al-Ijli, amesema Imam al-Ijli wa Ibn Kharashi wa An-Nasa'i, wakimtaja huyo Nafi' wanasema wasifu wake thiqatun, ni mtu mwaminifu. Qala Hammad ibn Zaidi mata sanata 20 wa 100, anasema Hammad kwamba huyu bwana amefariki mwaka 120. Kwa hiyo alikuwa anataja faida ya hadithi hii ya Muslim. Fadaraba biyadaihi, nini maana fadaraba biyadaihi? Harakahuma, aliitikisa ile mikono yake. Au daraba kaffa ahadihima, au alipiga kiganja cha moja kati ya mikono ile miwili, ala kaffi al-ukhra, juu ya kiganja kingine, kama vile kugonga, kupiga hivi kama fi riwayati, kama vile katika riwaya yangu. Wasafaqa biyadaihi, na alipiga makofi kwa mikono miwili. Watabaqa kaffaihi, na akaielekeza yale makofi, yale vigale viganja viwili akavielekeza ala mayati, kwa kile kitakachofuata mbele yake. Ashahru hakadha, ashara alayhi salatu wasalam, Mtume akaashiria akasema mwezi uko hivi. Binashri asabihi, kwa kuvitawanya vidole vyake, kwa kuvitawanya, anavitawanya maana yake aliviachanisha vidole vyake. Alkarimati, vitukufu. Alashar, maana yake vile vidole vyake 10. Thalatha marati, mara tatu. Mara tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ila adadi ayami shahri, Kwa idadi ya masiku ya mwezi, kwa wakifanya 10 10 10 make 30. Thumma aqada ihda ibhamaihi, kisha akakikunja kimoja ya vidole vyake vigumba, vidole vyake gumba vile akavikunja. Fil marrati thalithati, kwenye ile mara ya tatu, isharatan ila nuqsani, kwa kuashiria juu ya kupungua, wahidun min ayamihi athalathin, moja katika yale masiku 30 ya mwezi. Fasara aljumlata au fasara aljumlatu, ikawa sasa jumla ya masiku ya mwezi wa Ramadhani 29, ni masiku 29. Arada anna shahra, amekusudia kwamba mwezi kad yakunu 29, unaweza ukawa siku 29. La anna kulla shahrin yakunu kadha, lakini sio kwamba eti kila mwezi utakuwa siku 29. Hapana, la, hapana. Anna kulla shahrin yakunu kadha, kwamba kila mwezi utakuwa hivyo, hamaanishi hivyo Mtume. Fa in ughmi alaykum, na ikiwa patatanda juu yenu mawingu pakazuia, hala duna ru'yatihi, pakazuia chini ya kuonekana kwake ule mwezi, ghaimun, mawingu makubwa mazito, au qatarun, au mawingu mepesi yakatanda yakazuia pale, faqduru lahu 30. Fa in khufiya alaykum alhilalu, ukifichikana kwenu nyinyi mwezi mwandamo mkawa hamuoni, baada 29, baada ya siku 29 katika mwezi wa Shaabani, faqduru lilhilali, basi kamilisheni au kadirieni kwenye mwezi mwandamo, adada shahri, hesabu ya mwezi, hatta tukamiluhu 30, mpaka mwezi ule wa Shaabani muukamilishe ifike siku 30. Tumenawaambia hivyo. Walilbukhari, na kwenye Sahih Bukhari, walafdhuhu an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema ash-shahru 29 laila. Mtume kawaambia hivyo, mwezi una siku 29. Fala tasumu hatta tarahu, msifunge mpaka muone mwezi. Fa in ghumma alaykum, pakitanda mawingu juu yenu, fa akmilu liiddata 30, kamilisheni hesabu ya siku 30. Walahu lilbukhari, na kwake Abdullah ibn Umar pia amepokea Imam Bukhari fi hadithi Abi Huraira, lafdhu kwenye sahihi nyingine Bukhari pia hadithi pia Abu Huraira, na la tamshi lake linasema hadathana Muhammad ibn Ziyad qala sami'tu Aba Huraira radhiyallahu anhu yaqul, nilimsikia Abdullah ibn Abu Huraira anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au qala Abu al-Qasim, au amesema Abu al-Qasim sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi, FUNGENI kwa kuonekanwa kwake, wa aftiru liruyatihi, na kuleni kwa kuonekanwa kwake mwezi. Fa in ghubbiya alaykum, fa in ghubbiya alaykum, pakifichikanwa juu yenu msiuone, fa akmilu iddata Sha'ban, kamilisheni hesabu ya Sha'ban 30. Muhammad ibn Ziyad al-Jumahi maulahu, Muhammad ibn Ziyad al-Jumahi maulahu Abu al-Harith al-Madani thumma al-Basri rawa an Abi Huraira, amepokea hadithi kasoma kwa Abu Huraira wa Aisha wa Abdullah bin Umar wa ghayruhum, na wengineo. Warawa anhu, na yeye kawasomesha watu wafuatao: Ibrahim ibn Tahman wa Shu'ba wal Hammadani wal Rabi' bin Muslim wa khalqun, na kikundi cha watu wengi. Hammad ibn Salama wathaqahu Ahmad, na Imamu Ahmad amempa tawthiqi, wa Ibn Ma'in wa An-Nasai wamesema huyu bwana ni mtu mwaminifu. Ghubbiya maana yake khufia wastatar, umefichikana na umestirika, hauonekani mwezi. Fiqhu alhadith, elimu na faida ya hadithi hii. Wujubu saumi Ramadhan, wajibu wa kufunga Ramadhan. Mbili, ibtida'u sawmi bi ru'yati alhilal, kuanza kufunga Ramadhani kunaanza kwa kuonekana mwezi mwandamo. Tatu, ikmalu shahri inda adami ru'yati alhilal, kukamilisha mwezi pindi ambapo mwezi mwandamo hujaonekana, tunakamilisha Shaaban. Nne, wujubu fitri yaumi al-Eid, wajibu wa kula siku ya Eid.
Tano, adamu liltifati liaqwali lmunajjimina wa ulamai lfalaki, kuto kugeukia na kuzijali liaqwali lmunajjimin, kauli za watu wa nyota, wa ulamai lfalaki, na wanawachuoni wa anga. Tusiangalie kauli zao kwa yale watakayoyasema kuhusiana na mwezi muandamo. Wallahu tabaraka wataala alam. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.